Karibu HTM TV upate habari zote muhimu ambazo unazihitaji mara zote. Pia tunakupa simulizi yote ambayo unahitaji, rafiki yetu ambao unafuatilia ukurasa huu, YouTube channel yako ambayo ni kubali namba moja kwa ajili ya habari za uchambuzi. Lakini hii inatoka kunako TFF, lakini ndani ya bodi ya ligi ambayo inasimamia mwenendo mzima wa ligi kuu ya kabumbu wa Tanzania Bara. Kipi ambacho imekiandika? Kipi ambacho kimezungumzwa sana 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 kuhusiana na Barbara na wananchi pia wamehusika sana, lakini hii inahusu dabi ya Kariakoo ambayo ilifanyika mwaka jana. Unikumbuka vizuri? Sikiliza sasa kilichotokea kipya. Klabu ya Yanga imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kuingia uwanja wa Benjamin Mkapa kwa kutumia mlango usiokuwa rasmi katika mchezo uliowakutanisha Simba na Yanga Disemba 11 mwaka jana. Hatua hii inakuja baada ya kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi bodi ya ligi kuu bara yani TPLB katika kikao chake cha Disemba 30 mwaka jana kupitia mwenendo na matukio mbalimbali ya ligi na kufanya uamuzi ufuatao. Umeelewa vizuri. Afisa mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez ametozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kuishutumu bodi ya ligi kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii kwa kuwa ilimzuia yeye na familia yake kuingia uwanja kutazama mchezo wa Simba na Yanga, jambo ambalo halina ukweli wowote. Taarifa iliyotolewa na bodi ya ligi hiyo ilieleza kuwa Barbara hakukubaliana na maelekezo halali ya maafisa wa mchezo huo kuhusu utaratibu wa kuingia eneo la watu maalum, yani VVIP, ndipo akaamua kuondoka na kupewa adhabu hiyo kwa mujibu wa kanuni ya 46 sawa na kanuni ndogo ya 10 ya ligi kuhusu udhibiti wa viongozi. Naye mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu ametozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kutoa matamshi yenye utata kupitia vyombo vya habari kuhusu bodi ya ligi na TFF kuwa zimepanga kuipa klabu ya Yanga ubingwa na kumaliza msimu mara moja. Adhabu hiyo kwa Mangungu ni kwa kuzingatia kanuni ya 46 kuhusu udhibiti wa viongozi. Katika hatua nyingine, kamati hiyo imezitaka klabu zote kuendelea kutekeleza masharti yote ya mikataba ya udhamini na kwa mazingatio ya kanuni, kwani jambo hilo ni muhimu sana kwa sababu ndio msingi wa kuendelea kuwepo kwa wadhamini, ikivutia pia wadhamini wengine. Aidha imezikumbusha klabu kuzingatia na kulipatia umuhimu suala la mikutano ya waandishi wa habari mbalimbali na kusaidia kutangaza wadhamini wa ligi. Imekuwa na faida nyingi ikiwemo kuimarisha uhusiano mzuri baina ya vyombo vya habari ili kuweza kuitangaza ligi yenyewe na kusaidia katika kuunganisha klabu na mashabiki wake. Kamati hiyo imeazimia kutoa adhabu kwa klabu yoyote ambayo kocha wake na nahodha watashindwa kuhudhuria mkutano na waandishi wa habari kuanzia Januari mwaka huu hapa. Adhabu juu ya kosa la kwanza kwa mujibu wa kanuni ya 17 saba na ligi kuu ni faini ya shilingi milioni 1 na makosa ya kujirudia ni shilingi milioni 5. Sawa bwana, hivi ndivyo ilivyo. Asante kwa muda wako.